Mtazamaji, hii ni Bmamba TV, mimi naitwaga HBOG na leo hii hapa nimesafiri kutoka mbali kukuletea content ambayo ina tofauti kabisa kama jinsi unavyoiona. Ukiwataja ma legendary wa mziki wa nyumbani, huwezi kumwacha msanii kama Dick ambaye ni CEO wa Midosh Team, lakini pia siku ya leo naishi naye kwenye exclusive interview. Ni msanii ambaye tumemzoea sana, msanii wa muda mrefu kwenye game. Brother, habari yako?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari kabisa, mzima?
Niko poa mzee wangu.
Harakati vipi?
Ah, shwari tu.
Ya, kitambo sana tumetoka KG na sasa hivi tupo katika jiji la Dar es Salaam na kazi zinaendelea. Hivi ni kitu gani ambacho unachokiona cha tofauti kati ya Kigoma kule na hapa Dar es Salaam?
Ah, utofauti ni mwingi sana. Unajua Kigoma bana, Kigoma hamna zile purukushani za kukutana wasanii challenge nini, lakini hapa Dar es Salaam kuna wasanii wote hapa. Kwa hiyo ukiwa mwanamuziki ambao unataka kujua mengi au kujiongeza au kujua mengi kutokana na wasanii wenzako, njoo Dar es Salaam.
Okay.
Dar es Salaam kuna challenge kubwa sana. Ndio maana unaweza kukuta msanii kutoboa Dar es Salaam ni kazi kubwa kwa sababu vipaji vipo vingi sana.
Okay.
Then kitu kingine kwamba Kigoma ina social media zipo sana. Unajua kuna redio pale ndo zipo lakini hamna TV.
Kabisa.
Hiyo ni changamoto nyingine ambayo inawafanya hadi wasanii washindwe kufanya promotion za kazi zao. Kwa unapokuja Dar es Salaam hapa kuna vituo vyote vya habari.
Okay. Kabisa.
TBC, wa Clouds, kuna Wasafi, kuna EFM, kuna sijui vitu vya Times FM, yaani vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa kuna media nyingi ambazo zinafanya entertainment.
Kabisa.
Yeah, ndio tofauti.
Yeah. Lakini pia kuna watu wengi ambao wanadai kuwa Dar es Salaam hapa media zipo nyingi, lakini pia wasanii underground ambao kidogo ndo wanaanza kuchipukia inakuwa ni ngumu sana kwenye kupata zile exclusive na kuweza kusogezwa, kunakuwa kuna ugumu fulani ambao unakuwa upo. Lakini pia hili swala kwa upande wako unalicomment vipi?
Ya, ugumu lazima uwepo kwa sababu vipaji ni vingi kama nilivyoongea. Lakini pia hizo TV zinaangalia quality ya muziki.
Kabisa.
Zinaangalia quality ya muziki, lakini pia kwenye muziki kuna vitu vinahitajika vikubwa sana.
Okay.
Unapokuwa underground kuna mawili. Tumia connection na pesa.
Kabisa.
Kwa sababu huwezi kutoboa bila connection, aidha bila pesa. Kwa hivyo vitu ndio vinatufelisha kwa sababu underground wengi hatuna connection.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kutumia pesa lakini mwisho wa siku usifike popote kwa sababu hauna connection.
Kabisa.
Yeah, na wahusika wa TV hizo aidha wahusika ambao wanawakilisha kitu kama hicho yani.
Okay. Yes.
Yeah.
Lakini pia kuna ngoma yako sasa hivi ambayo ipo kwenye akaunti yako ya Dick Real yenye title Liar, lakini pia tungetaka kujua hii ngoma lini tutegemee video na ngoma umeandaa katika mazingira gani, imekuchukua muda gani kwenye kuandaa kitu kama na hicho, kwa maandalizi yote ya wimbo?
Ngoma Loyo sijachukua muda mwingi sana kuandaa kwa sababu ni track ambayo nimefanya, nafikiri niliandika siku moja tu.
Okay.
Nilikuwa na producer Rabi Rapa, Rabi Minister alikuwepo nyumbani kwangu, so kuna beat alinisikilizisha.
Yeah. Okay.
Lakini pia baada ya kusikilizisha akaniita akaniambia, bro njoo usikilize kitu. Nikasikiza beat pale nikasema hii beat ni kali sana.
Okay.
Kwa hiyo ngoja nitembee naye.
Yeah.
Aliniruhusu mimi nifanye hivyo.
Yeah.
Nilipofanya track nikamaliza, basi nikamwachia kazi mwenyewe.
Okay.
Akaenda kufanya makeke yake huko akachekecha alivyojua yeye, basi akanisendia ngoma imekamilika kabisa.
Yes.
Lakini pia nikaja kuangalia mashabiki zangu wana kimuemue sana cha kusikiza track mpya kutoka kwangu.
Kabisa.
Ukizingatia kwamba Kiendo ilikuwa nyimbo ambayo tumeachia mara ya mwisho.
Yeah.
Natoka tumeachia Kie sasa hivi ni miezi 4. Kwa hiyo unapomwacha shabiki miezi 4 yupo kimya, ni kama vile umemtelekeza.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nikaona ngoja niwaachie kitu kama hichi cha kuwapoza kidogo.
Okay.
Lakini video yake itakuja soon kama itakuwa video. Mimi huwaga sipendi kuahidi uongo. Sijaona uhakika wa video.
Okay.
Lakini kama video itakuwa na uhakika basi nitawajulisha.
Kabisa.
Ya, waendelee kunifuatilia tu basi.
Kabisa. Lakini pia Brother Dick, wewe ni moja kati ya ma legendary wa mziki wa nyumbani na CEO wa Midosh Team. Kutokana na track pia ya Kie ambayo tulikuwa umetoka kuiongelea hapo, ni ngoma fulani hivi ambayo ni ya kibishi na imekaa video yake hususan imekaa vizuri. Lakini pia video ile umefanya kazi na director ambaye ni wa tofauti na director ambaye tulikuwa tumemzoea ambaye ulikuwa unafanya naye kazi. Ukizingatia kuna kazi ambayo umefanya na Best Naso ile nyama, umefanya na Raban. Ilikuwa ni ngumu pia kwenye kufanya kazi na Raban au ilikuwa vipi kwenye kumbadili director ambaye pia tulikuwa tumemzoea ambaye ulikuwa unafanya naye kazi?
Rabani bana, Rabani sijawahi kukutana naye kwamba tufanye project, japo waga napenda kufanya naye project, lakini pia waga napenda kufanya na mimi project.
Okay.
Lakini vile waga tunapishana.
Okay.
Unakuta mimi nipo Mwanza, yeye yupo Kigoma.
Okay.
Mimi nipo Kigoma, yeye yupo Mwanza. Mimi nipo Dar es Salaam, yeye yupo Mwanza au yupo Kigoma, kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta tunapishana. Tutapanga tu track ambayo tutafanya naye, lakini Kie ni ngoma ambayo imechukua muda sana. Kwanza ina mwaka mzima toka tumeandaa.
Na wasanii wote walikuwemo. Unawajua wewe ambao walikuwepo Midoshi, walikuwa kwenye ngoma ya Kie.
Kabisa.
Lakini baada ya hapo wao kutoka, basi haina haja tena kumweka mtu asiyekuwepo.
Okay.
Lazima uchomoe yale mavesi yake uwatoe.
Yeah.
Uweze kuamini kulikuwa hadi verse ya mtoto wa kike.
Yeah.
Lakini tuliitoa. Basi kufika baada ya Dar es Salaam ikabidi tutoe hiyo Kie sasa, tukaiandaa si watatu, tukairekodi upya.
Okay.
Tukatengeneza upya, mwisho wa siku tukawa tumemaliza track, tumemaliza hivyo tukaachia.
Kabisa.
Yeah.
Yeah. Ukiwa kama CEO wa Midoshi Team, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na watazamaji pia wanataka kusikia chochote kutoka kwako kuhusiana na harakati ambazo zinaendelea kwenye lebo yako ukiwa kama CEO. Lakini pia hii ni kutokana na kauli ambazo zinaendelea sana kuonekana na matukio. Tukianzia upande wa msanii wa kwanza kabisa kutoka kwenye kundi la Midoshi, tunaamini alikuwa ni Roc Nation. Lakini pia hadi kufikia muda huu maneno mengi yanazidi kuongeleka kutokana na utokaji wake. Pia tungetaka kujua kutoka kwako, hivi ni kitu gani ambacho unaendelea kujifunza pale ambapo unapomuona msanii ambaye ni wa Midoshi Team anatoka na kwenda nje huko?
Kwanza kutoka ni moja kati ya kuonyesha kwamba mtu kajiamini na anataka kufanya yeye kama yeye.
Okay.
Lakini pia niseme, niombe kuweka ili wazi mbele ya mashabiki au mbele ya watazamaji kwamba Rocky sio msanii wa kwanza kutoka Midoshi.
Okay.
Wametoka wasanii wengi sana.
Yes.
Labda naweza nikawataja tu wachache tu.
Kabisa. Yeah.
Kuna Agoboy, ndo first born wa Midoshi.
Yes. Okay.
Agoboy, kutoka Agoboy alitoka Z Sound.
Kabisa.
Nafikiri wengi wanamjua Z Sound vizuri, alisimamia pia issue ya FOUNDER.
Okay. Kama manager wake.
Yes, kama manager wake. Z Sound pia ni mwanafunzi wangu, alipita kwenye miguu yangu mimi.
Kabisa.
Kuna Dosbio. Walitoka wasanii wengi sana, kuna Queen Julie.
Okay.
Nafikiri wengi wanamjua.
Kabisa.
Kwa yeye Rocky ni kama msanii wangapi? So yeye ndo labda amekuja kuifanya hii kutoka kuwa kama vile ubaya, lakini waliotoka hapo awali hawakuweza kufanya, walitoka na wakaenda kuendelea maisha yao.
Okay.
Yes. Kwa mimi ninachoweza kujifunza ni kwamba mtu anapotoka anaenda kuanzisha maisha yake, lakini pia wanaobaki na sisi tunaobaki pia tuendelee maisha yetu.
Okay.
Yeah, ndio kitu kikubwa sana.
Yeah. Mara nyingi pale ambako wasanii wanapotoka, ukizingatia pia umewataja wasanii ambao washagawahi kufanya kazi Midoshi, lakini pia kipindi hicho timu ya Midoshi ilikuwa na jina lingine tofauti na Midoshi. Pia waliwahi kufanya kazi na Diki, na pia kuna kozi ambayo ulikuwa unawapa, ukizingatia Goboy kama jinsi ulivyosema, lakini pia yupo Z Sound ambaye ni manager wa FOUNDER TZ kwa sasa hivi, au ni wasanii ambao pia waliwahi kufanya kazi na Dickson. Lakini pia kitu gani ambacho unachozidi kukiona upande wao pale ambapo wanapotoka, ukiwataja wasanii, lakini pia pale ambapo wanapoanzisha maisha yao ya kimziki, wakijipeleka wao kama wao, unaona vipi maendeleo yao kwa sasa hivi? Yupo Rocky, yupo Z Sound pia tukimweka na wasanii wengine wengi.
Wasanii maendeleo yao mimi nayaona tu yapo fresh, isipokuwa tu hawajikiti tena kwenye mziki. Sasa sijajua shida ni nini, inategemea huko walikoenda, kama nguvu walioahidiwa labda kwamba wataipata hawapo tena, aidha imepungua kwa kiasi kikubwa, aidha kwa sababu msanii leo uendelee kuitwa msanii lazima uendelee kuwa active.
Kabisa.
Sasa ukikosa kuwa active ina maana mashabiki hawatakuzingatia, hawatakuelewa. Hiyo ni njia moja wapo inaweza kuchangia wao kuweza kutokufanya vizuri. Lakini pia kuna msanii mmoja ambaye ndo yupo active mpaka sasa hivi toka kati ya wasanii waliotoka ni Agoboy.
Yes. Okay.
Agoboy yupo CRK Family sasa hivi na anafanya kazi vizuri.
Kabisa.
Ya, anaendelea project zake safi na hajatoka kwa ubaya na mtu wala nini.
Okay. Okay.
Na nafikiri kila kitu kipo sawa na ndio maana anaendelea na kazi zake, hamna shida wala na mpaka muda huu tunawasilianaga.
Kabisa.
Yeah. Lakini pia Z Sound, ninachoweza kusema kwa Z Sound ni kwamba yeye hakuweza baada ya yeye kutoka,
Yeah.
sina uhakika sana, lakini na imani kwamba hakuweza tena kujikita kwenye mziki.
Okay.
Angeendelea na mziki nafikiri angekuwa anafanya tu vizuri, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watoto wangu ambao walikuwa pia wanafanya vizuri.
Kabisa.
Kwenye Juli pia nafikiri baada ya kutoka alijikita kwenye cover.
Okay.
Baada ya cover akajikita kwenye gospel. Baada ya gospel basi unajua mtu akishakuwa ameolewa lazima utembelee matakwa ya mwanaume.
Yes.
So inawezekana labda mume wake alimpangia 1 2 3, ndio maana tena hakuweza kujikita kwenye muziki.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio hicho nachoweza kusema kwa Rocky. Siwezi kusema kwamba sijui amepiga hatua au hajapiga hatua kwa sababu mimi simsikii.
Yeah.
Yeah, na sioni project zake.
Kabisa.
Hivyo siwezi kusema, siwezi kujaji chochote kuhusu yeye.
Yes.
Lakini hao wengine ndio nachokijua na ndio kile ambacho nachokifikiria hicho hicho.
Okay.
Yes.
Yeah. Lakini pia hapo tungetaka kujua swala zima la Rocky kutoka, pia kuna mikataba ambayo ilikuwepo, kwa zile harakati za kutaka kuvunja mkataba au kufidia kitu fulani, vitu kama hivyo pia vilikuwepo au vipi?
Hamna, yani Midoshi kwanza watu watambue kwamba hakuna mtu alikuja Midoshi anajua kuimba muziki.
Kabisa.
Unaingia mkataba na mtu ambaye labda ulimsaini anajua.
Okay.
Kama akina Lava Lava, akina Harmonize. Harmonize hakufundishwa mziki WCB.
Okay.
Mbosso hajafundishwa mziki WCB. Alitoka kwa Yamoto Band akaja moja kwa moja akaingia mkataba na Wasafi wakaendelea maisha yao.
Kabisa.
Lakini mimi ndio niwafundisha wote na wataja hapa. Na wote wanaojulikana kwamba ni wanamidoshi, mimi ndio nimewafundisha, wamepita kwenye miguu yangu mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo sikuwajengele misingi ya mikataba kwa sababu mikataba inawabana watu.
Yeah.
Mfano, alipotaka kutoka sijui Z Sound, mkataba ungemzuia asitoke au ungemfanya yeye atoke huko ametoa pesa nyingi sana ambazo zimegharamika kwa sababu yake.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Midoshi haina mkataba na msanii yote.
Yote.
Hichi naomba watu wakitambue kuanzia leo.
Okay.
Mtu anatoka pale anapotaka.
Kabisa.
Na ndio maana naona ni easy sana msanii Midoshi kuondoka. Unaweza ukawa hapo unastuka tu fulani kaondoka hapo.
Kabisa.
Kaondoka, kaenda wapi? Kaondoka hivyo. Ndio katoka hivyo kwa sababu yupo huru kuondoka. Mimi siwezi kumzuia mtu kwa sababu kinachotoka kwa sababu yake akirudi inakuwa ni kwa sababu ya support yake tu.
Okay. Yes.
Tunafanya kusupport tu. Sisi hatufanyi kumnyonya mtu.
Kabisa.
Yes.
Lakini pia Dicky, kuna vitu vingi ambavyo kwa siku ya leo ambacho ningetamani pia tuweze kushare na mashabiki wako pia pamoja na watazamaji wetu wa Bimamba TV. Kutokana na shughuli zima ya Jack Doz kuondoka Midoshi ni kitu ambacho watu wengi wanadai kuwa ni kiki. Kuna wale ambao wanadai kuwa kuna kitu mnakitengeneza, labda kuna ngoma ambayo mnataka kuachia, kwa mnatafuta kiki fulani ambayo labda italeta ule upepo. Sijui pia kitu kama na hichi kiko vipi? Watu wangetamani kujua ukweli wote kuhusiana na Jack Doz iko vipi?
Toka tumeanza mziki wetu ulianza vizuri na mpaka leo hatujui kutegemea kiki.
Yes. Okay.
Kwa ili Dozi atoe kazi, anaingia tu studio na tuna promote, tunatangaza tu kwamba mwanangu kaeni tayari kuna mziki unakuja wa Jack Doz. Au kuna ina maana katoka, ukisikia mtu katoka Midoshi ina maana katoka.
Okay.
Na uzuri kwamba ukiniuliza mimi CEO ndo nikisha kuhakikisha kwamba katoka, hamna kiki yote.
Yeah. Okay.
Yes.
Yeah. Tungetaka pia utofautishe mziki ule ambao mlikuwa mnaofanya kitambo, enzi zile za Coco Bendi, New Lights, na wasanii wengi ambao kipindi kile mlikuwa mnaimba nao, wasanii wale ambao mlikuwa wote kabisa mpo kwenye ile level, yani ndio mmeanzisha kabisa mziki wa nyumbani pale. Ukikompea na mziki ambao unafanyika sasa hivi, unaweza kuuzungumza vipi mziki wa kipindi hichi ambacho tuko nacho, lakini pia na mziki ule ambao mlikuwa mnaufanya wa miaka hiyo ya nyuma?
Kuna tofauti mkubwa sana.
Okay.
Kwanza wasanii sisi zamani tulikuwa tuna upendo sana.
Okay.
Nafikiri upendo ule tungeendelea nao, aidha hao wadogo zetu wanakuja wangekuwa na upendo kama ule ule, wangefika mbali sana.
Yes. Okay.
Kwa sababu kipindi hicho sisi tulikuwa swala collaboration ilikuwa ni oya P-Boy njoo, anakuja tunafanya. Yaani hamna usumbufu wa aina yoyote.
Kabisa.
Oya tunaandaa show, tunagawa kile kilichoonekana. Yaani hamna usumbufu wa aina yoyote. Yaani kipindi kile tulikuwa tuna upendo mkubwa sana, ndio kipindi ambacho kilikuwa kigumu kuaminisha jamii kwamba kuna mziki. Kwa sababu jamii kipindi hicho ukifanya mziki anakuchukulia kwamba wewe ni muhuni, mvuta bangi, kitu kama hicho.
Okay. Okay.
Lakini kipindi hicho pia kulikuwa kuna ugumu mwingine wa YouTube channel.
Yes.
Kipindi tunafanya mziki kulikuwa kuna YouTube channel.
Okay.
Ndio maana ukiangalia kwenye YouTube yangu mimi, ukiangalia ngoma ya Niongezee ambayo nimefanya na P-Boy, Niongezee nafikiri haipo.
Kabisa. Okay, tulifuta.
Haipo YouTube, sijui ilifutwa. Lakini kuna ngoma nyingi tulifanya hazikuweza kupandishwa YouTube kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ni ngumu kumwambia mtu asubscribe.
Okay. Okay.
Anaanzaje? Maana hata sio wenyewe muziki wenyewe tulikuwa tujui hata kusubscribe ikoje. Ndio nini yani?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tuna upendo. Muziki wa kisasa wanaofanya madogo zetu ni kwamba hawana upendo, wanaendekeza sana kiki.
Okay.
Wanaendekeza sana matusi, kutukanana, kutafutiana zile kiki, aweza kusemana sana kuliko kazi.
Okay.
Sisi tulitambulisha kazi, ndio zitutambulisha sisi.
Yeah.
Wao wanakuja kupita tu kwenye line ambayo sisi tulishatengeneza tayari. Sasa hivi muziki ukiongelea muziki kule hata bibi anajua wasanii wapo.
Kabisa.
Yani hicho ni kitu ambacho kitengenezwa na sisi.
Yes.
Tulitumia nguvu kuaminisha jamii kwamba muziki upo na muziki sio uhuni.
Yes. Kabisa.
Kipindi hicho ambacho kilikuwa kina trend sana ilikuwa ni movie na mpira.
Yeah. Kabisa.
Muziki ulikuwa hauna nguvu yoyote. Muziki ulikuwepo kule ilikuwa ni bongo bolingo.
Bolingo, okay.
Umesikia? Ndio walikuwa na uwezo wa kuandaa.
Yes.
Ina maana hapo ukisema kwamba muombe ukumbi kwa mwefu pale.
Yeah. Yes. Kipengele.
Bongo Flava uombe ukumbi ukutana na ratiba moja na bolingo, upati. Wewe bolingo anapata nafasi, wewe Bongo Flava unapigwa chini kwa sababu hawakuelewi.
Okay.
So tukatumia nguvu nyingi kuaminisha jamii kwamba Bongo Flava inawezekana. Na bahati nzuri kweli tulipiga vita, tulipambana.
Okay.
Sisi malegend wote tunaotujua tulikuwaga mimi, Ariston, Uplight, P-Boy.
Yes.
Kulikuwa na Kaizer,
Okay.
sijui kama Pamela na wengine na wengine, nafikiri tulikuwa, lakini watu ambao walikuwa on trending kipindi hicho ilikuwa kama watu watano tu hivi.
Pamela. Kabisa. Kabisa.
So chemistry zikikutana hizo chemistry kuna ripuka ni moto.
Kabisa.
Tulishirikiana sana.
Okay.
Tulipendana mno. Unaweza kukuta mimi naweza kumtembelea Aristoni nikala kwake. Tukapiga story tukatoka, akanisindikiza hadi nyumbani kwangu.
Kabisa.
Tukatengeneza ngoma nyumbani kwangu, tukamaliza nikamtembelea P-Boy. Kuna siku moja hiyo watu waliona mimi na P-Boy nambeba kwenye pikipiki. Ndio tulikuwa tunaenda studio hivyo.
Kabisa. Da, hatari.
Yaani kama washikaji fulani tu hivi tuko fresh yani. Fresh yani kipindi hicho tulikuwa tuna upendo sana. Sasa hivi watu wanaendekeza sana media.
Kabisa. Media.
Bora afanye ka interview tu atengeneze kiki ya kumtukana mwingine ndo ameenda hivyo sasa.
Okay. Okay.
So poa.
Yeah. Unahisi labda kiki au bifu zile zina mchango gani kwenye mziki?
Hazina mchango wote isipokuwa kuharibu industry tu.
Kabisa.
Yaani zina mchango wote ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Yeah. Labda unahisi kuna urahisi wote ule ambao unaweza ukafanyika wa kurudisha ile hali ya zamani ikawa sasa hivi?
Kwa sasa hivi wao ndugu zetu washaendaga huko.
Yeah.
Sasa hivi wanatumia hela.
Okay.
Yaani wanatumia hela kiasi kwamba hata ukiwashauri hawakuelewi.
Yeah.
Kuna kipindi kimoja nilikuwa nimepanda live Instagram. Nikawaambia watu hivi, oya wadogo zetu nyie mnakuja kuimba mziki, lakini pia nyie ambao mna support, masupporters wetu mlioenda Marekani, kaeni mkijua kitu kimoja.
Okay.
Hii lugha wanaoimba ndugu zetu haitawafikisha popote.
Kabisa.
Nilipanda live hivyo. Walikuja wengi nyomi live Instagram, mzee wangu akaja kunitukana, wengine nani, we acha ujinga na nini, we ni msaliti, we mwenyewe unajifanya sijui Mtanzania. Nikamwambia hivi, Arome comme le Rome, ndo alivyosemaga Wafaransa hivyo.
Okay.
Aliyesoma nafikiri atakuwa amenielewa hapo.
Kabisa.
Arome comme le Rome.
Okay.
Yaani unapoishi Tanzania usijifanye wewe ndo mbembe sana.
Inakuwa ni kipengele.
Wewe atakuelewaje Mtanzania kama hujaongea Kiswahili?
Kipengele tu.
Kwa hiyo nikawashauri hivyo, wakaniona mimi choko.
Okay.
Kichwa kuta wanajua wenyewe mpaka sasa hivi.
Kabisa.
Yaani sasa hivi wananishukuru.
Kabisa.
Sasa hivi wananishukuru kwa sababu
Kabisa.
imagine kama Dogo Founder angesema angeimba nitatokaje ya Kibembe.
Yes.
Babu Tale angemuelewa?
Hamna kabisa.
Angefika Wasafi?
Hamna.
Miradi yao angepost?
Hamna kabisa.
Niambie ngoma moja ya Kibembe ishapostiwa popote kwenye media yote kubwa.
Kipengele mzee haipo.
Sasa hatuwezi tukatengeneza kazi za kuishia sehemu moja.
Yes.
Diki alikuwa Diki, alichukua tunzo pale akamaliza, akafanya vizuri akamaliza, inabidi akatafute mashabiki sehemu nyingine.
Kabisa.
Shida mashabiki zetu wanapoona mtu katoka pale, basi wanachana wewe.
Okay.
Yaani wewe sio tena wa kwao.
Kabisa.
Wakati wewe ukija kufanikiwa tena ndo wanajifanya wanashobwa sana kukufuatilia tena na kujifanya kwamba wanakupenda.
Kabisa. Okay.
Kipindi Founder ana share link, hakuna watu walipost.
Yeah. Okay.
Kipindi kile Dogo Founder anatoa ile clip ya nitatokaje kwamba hii bwana coming soon tunatoa siku fulani.
Yeah.
Hakuna watu wengi hawakumpost.
Yes.
Watu walikuja kumpost wapi baada ya kumuona yupo Wasafi?
Okay.
Ndo wakampost sasa. Mtoto wetu, kijana wetu.
Okay.
Kabila hatari sana hili.
Hatari.
Sana.
Noma.
Unafiki ni mwingi sana.
Kabisa.
Na ndugu zetu walioko Marekani huko ndo wanajifanya mabosi zetu uchwala ambao ndo wameendaenda siku hizi.
Okay.
Wanajifanya wao sasa ndo wanajua kusupport sasa baada ya kuona mtu kafika wapi?
Piga hatua.
Kapiga hatua.
Okay. Ni hatari.
Uweze kuamini kipindi Dogo anashare link watu walikuwa wanambeza. Wasanii wenzao walikuwa wanambeza. Lakini sasa hivi ukiangalia
Unyama mwingi.
uweze kuzuia mafanikio ya mtu, lakini pia ni vizuri kusikiliza ushauri wa waliotangulia. Mimi naongea hivi kwa sababu nilitangulia.
Okay.
Ukizungumzia Diki pale kwetu Bushi ni icon fulani nyumbani.
Icon fulani nyumbani.
Kwa mimi najua nina historia kubwa sana ya muziki ule.
Yeah.
Kwa najua siri ni nini. Ukitaka kutoboa TZ fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi.
Okay, lazima.
Watu wanajua Diki kasaliti chama, Diki kafanya hivi. Sijasaliti chama, mimi niko pamoja na ndugu zangu wote. Siwezi kuwasaliti ndugu zangu, siwezi kusaliti nchi yangu, siwezi kusaliti chochote, lakini kuna vitu lazima ukiwa unaishi kwenye nchi za watu, kuna vitu lazima utekeleze sheria zile ili uweze kutoboa.
Yes. Okay. Yeah. Watu wengi wanaamini kuwa Diki ni moja kati ya watu ambao wamesaliti sana mziki wa Ebondo to the World. Ina maana unakuwa kabisa yani unajitenga sana na mziki wa Ebondo to the World. Lakini pia siku za nyuma hapo tumeona ulikuwa umeambatanisha picha yako wewe pamoja na Dogo Founder akiwa yuko Wasafi na ya kwako pia kipindi kile umeingia Wasafi. Lakini pia ukiangalia kwenye caption ulikuwa kuna maneno ambayo ulikuwa umeandika pale, sijui ni mimi tu na Dogo ndo ambao tayari tumeshafika hapa na so rahisi sana. Sijui ulitaka kumaanisha nini?